Toka taarifa kuhusiana na sakata la Aziz Andabwile na ikasema tayari ameshalipwa kila kitu chake, lakini leo hii tumeweza kumshuhudia mwanasheria wa klabu ya Yanga amewasili pale TFF kuwasilisha kesi. Nyinyi kama mashabiki mlikuwa upande wa Aziz Andabwile, lakini leo imeonekana kama iko kitu ni kweli kilikuwepo.
Sasa unajua mwanasheria wa mtu fulani kuonekana ofisi za TFF sio big deal. Aziz Andabwile ni mchezaji. Wachezaji ukija kuangalia mwisho wa siku wako chini ya BMT na TFF, huwezi ukajua sasa mwanasheria kaitwa kwa issue gani. TFF vile vile ni baba wa mpira, anaweza akaona drama zinaendelea mitandaoni huku unasemekana Azizi anadai, Azizi anakwambia ashalipwa, mwanasheria sijui mwingine wakala anakwambia anadai. Kwa hiyo TFF labda wametaka kuclarify hili jambo, lipo kweli amelipwa au hajalipwa, kwa sababu mwisho wa siku TFF lazima waangalie pia maslahi ya pande zote mbili, kwa mchezaji, kwa timu na kwa mawakala na management ya mchezaji. Kwa hiyo pengine baada ya TFF kuona sakata hili mitandaoni, wamewiwa kuwaita pande za Andabwile na pande za Young Africans kwenda kujadili kinachoendelea mitandaoni. Ila sasa kuhusu kesi ipo au haipo, mimi sifahamu, ila ninachofahamu Aziz Andabwile mwenyewe kupitia mitandao yake ya kijamii amekanusha story ambazo zinaendelea kwamba yeye anadai. Sasa the one source ya ili sakata ni yeye mwenyewe Aziz Andabwile, na yeye mwenyewe amesema anadai. Sasa mwanasheria anaweza akatokea mwanasheria ambaye hauelewi elewi ni wa Andabwile, wakala ni wa Andabwile, sio wa Andabwile, lakini as long as Andabwile mwenyewe ameshasema haidai Yanga, basi jambo limeisha.
Umemsikia afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally ameingilia kati sakata na yeye ametia neno lake.
Sasa Yanga ni kubwa na kurukaruka kwa marage ndo kuiva kwake. Yaani mpira wa nchi hii sasa hizi ulipofikia, kama uhitaji Yanga, either unahitaji kwa mazuri, either unahitaji kwa mabaya, mambo yako hayawezi yakaenda. Yaani sasa hizi content ya nchi ni Yanga Afrika. Kwa hiyo swala la msemaji wa timu nyingine kuingilia swala la mchezaji mkataba wake na timu nyingine, hiyo nayo ni aina nyingine ya kiherehere. Yaani ni aina nyingine ya kiherehere. Tena msemaji unaenda sijui alikuwa anaenda wapi jana? Alikuwa nimemuona airport. Alikuwa anaenda msibani. Alikuwa anaenda Kigoma. Yaani shughuli inayompeleka Kigoma ameona haina ukubwa wa kuizungumza kwenye media, akaanza kuzungumza wachezaji wa timu nyingine. Yaani huyu ni mfamaji aishi kutapatapa. Sasa kwenye timu yake anazungumza nini? Hana cha kuzungumza. Kwa hiyo swala la yeye Aziz Andabwile tulijua baada ya waandishi machawachawa, wachambuzi viereere kuruka nalo, tulijua tu na yeye litamfikia kwa sababu hakuna story zaidi ya Yanga Afrika. Kwa hiyo ana haki pia.
Wachambuzi viherehere ndo akina nani Kevo?
Hao unaoona leo wanakuambia sijui Dube ana hadhi ya kucheza Yanga, hao wanakuambia sijui Yanga imeshuka kiwango, hao ambao wanakuambia sijui Aziz Andabwile anadai. Yaani unashindwa kuwaelewa hao watu wako vipi? Mbona kila siku wanalala na Yanga, wanaamka na Yanga? Hata Yanga ikicheza vizuri utakuja kushangaa wanamchukua mchezaji mmoja anakuambia wameshinda 6 sawa, lakini mmoja amecheza chini ya kiwango. Kwa hiyo hawa watu ni wachambuzi na waandishi viereere. Yaani mimi sioni hata sehemu pa kuwachambua kwa sababu wote mnafahamu mpira wa Tanzania. Unalala na hili kesho unaamka na hili. Unalala na hili kesho unaamka na hili. Kwa hiyo sijui nyie waandishi wa habari mnawachukuliaje, lakini mimi ninachofahamu ni waandishi na wachambuzi machawachawa.
Lakini wanasema wanachokiongea kuna muda ni kweli, kwa sababu wote tunashuhudia.
Wewe unaona kuna muda ni kweli?
Sasa hivi tunaona kama Yanga fitness hakuna, lakini mashabiki wa Yanga wao hawataki kuambiwa.
Sasa Yanga hakuna fitness, lakini Yanga ndio imeshinda 4-1. Nikumbushe tokea ligi imeanza msimu huu.
Imecheza na timu ambayo ipo chini katika ligi kuu, yaani ni kama ingekuwa ndo mwisho wa msimu, mwisho wa msimu ingekuwa inashuka daraja.
Na ingekuwa ndo mwisho wa msimu Yanga ingekuwa bingwa pia. Yaani sijui mnashindwa yaani wewe unaelezea madhaifu ya KMC kwa sababu yuko chini kwenye msimamo, unasahau na Yanga pia yuko juu kwenye msimamo. Ni vitu viwili ambavyo huwezi ukaviongelea kwenye football. Tunaona ligi mbalimbali, mtu wa mwisho anamfunga mtu wa kwanza. Sasa usidharau KMC kwa sababu KMC wanavyocheza na Yanga ni tofauti na KMC wanavyocheza na Namungo. KMC pale wamekuja kucheza kufa kupona. Nyewe wote ni mashahidi. Mlikuwa mnaona kuna clip zinatembea mtandaoni, wachezaji wa KMC wanasema kwani Pacome ndo nani? Si mchezaji kama sisi. Kwa hiyo ni watu ambao walikuja kucheza na Yanga wakiwa wameuma meno. Kwa sababu hata ukiangalia KMC mechi zote za nyuma alizocheza hajafungwa goli 4, amefungwa goli 1, 0, 2, 0, 2, 1, akaja akafungwa na Mbeya City kama sikosei 3-1. Kwa hiyo pengine KMC amefungwa mpaka anakuwa wa mwisho kwenye msimamo sasa hivi tunavyoongea, lakini hajafungwa goli nyingi kama alizofungwa dhidi ya Yanga. Na ushindi wa Yanga na KMC ndio ushindi mkubwa kuliko ushindi wowote kwenye ligi ya Tanzania tokea imeanza msimu huu. Sasa una underestimate vipi Yanga na kusema kwamba fitness imeshuka, Yanga haichezi vizuri? Okay fine, timu ipi inacheza vizuri? Na kwa nini haijashinda goli 4 ambazo Yanga ameshinda kutokea ligi imeanza? Binafsi itakuwa kina nani hawajakutana na KMC?
Hawajakutana bado na KMC.
Kwa hiyo kumbe Ukiongelea ligi lazima uongelee Simba.
Nimetaja na Azam pia.
Sasa yani Azam ashakutana na KMC.
Bado.
Simba ashakutana na KMC. Siwafichi, tunzeni. Simba na Azam wakikutana na KMC hawashindi 4-1. Yaani ushindi wao mwingi sana 2-1, 2-0, 1-0. Yaani
Unaona nini mpaka unasema hivyo?
ndo nakwambia, yani tunza risiti. Wewe unadhani kwamba Yanga fitness imeshuka, KMC ni mpinzani dhaifu, Yanga angestahili kushinda zaidi ya goli 4. Basi tuzeni hii. Hao wote ambao mnadhani nyinyi ni wako imara, wakicheza na KMC hawawezi wakapata ushindi wa goli 4-1. Yaani wakizidi sana 2-1, 2-0, 1-0.
Maneno ni mengi, wanasema kwamba msimu huu Young Africans sajili mlizofanya ni kama zimebuma KEVOO.
Sasa maneno huwezi kuzuia watu kuongea maneno. Na mbaazi kosa maua usingizia jua. Unasema vipi Yanga imeshuka kiwango kuliko ya msimu jana? Yanga msimu jana imekuwa bingwa ligi kuu, ijawa bingwa ligi kuu. Ila imesubiri mechi ya mwisho iamue nani anakuwa bingwa. Yanga msimu jana imecheza hatua ya makundi, imecheza robo finali. Haya, Yanga ya msimu imeshakosa ubingwa. Yanga ya msimu haipo hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa yani nashindwa kuelewa ukisema Yanga, sema Yanga ya msimu jana ilikuwa ina Aucho, ilikuwa ina Chama, ina Kibabage, lakini Yanga ya msimu huu tumeshindwa kuziba pengo la nani?
Ndio mmeshindwa kuziba pengo lake la Khalid Aucho pamoja na Stephane Aziz Ki.
Tumefungwa mechi ipi ambapo mpaka unasema kwamba Yanga ameondoshwa kwenye mashindano kwa sababu Aucho hayupo, na Aucho angekuwepo Yanga ingeendelea kwenye mashindano.
Ushindi unapatikana, lakini imekuwa ni kwa ngumu sana.
Sasa main aim ya football match ni kushinda mechi hiyo. Sasa mchezaji aliruka kiunzi, mchezaji alipaa, mchezaji alifunga goli kwa upepo, hiyo ni inakuja baadaye.
Ila mashabiki wenyewe wa Yanga wanasema wanashinda, lakini roho inakuwa mkononi sana.
Sasa timu inaweza ikawa na kila kitu, lakini moment tu za mpira wa miguu zija click. Hii Yanga inaweza ikatana hapo hapa kila mtu asiamini. Kwa hiyo ni swala, yani ni bado mapema. Yanga tumecheza mechi 4 kwenye ligi. Tumecheza mechi 4 kule kwenye klabu bingwa za hatua ya awali. Kwa hiyo mechi 8 yenyewe mmeshakubali msimu mzima wa Yanga timu ni mbovu, timu imeshuka kiwango, wachezaji fitness haiwezi karudi. Yaani ni vitu ambavyo yani mimi bado nitakuwa mwisho kuamini kwamba eti Yanga ya msimu jana ni nzuri kuliko Yanga msimu huu. Tusubiri kwanza tuone msimu umefika katikati, kweli mnachokiongea kiko proven. Sasa hizi bado mapema sana. Yaani huwezi kusema eti kwamba Yanga sio sawa ya msimu jana. Huo ni uongo, huo ni uongo.
Sawa, mnaelekea kwenye mechi za hatua ya makundi na hiki ambacho kinaendelea hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii, huku Young Africans inasemwa sajili zake, huku madai kama hayo ya wachezaji, pengine hii inaweza ikawatoa mchezoni ikiwa mnaelekea kwenye hii michuano mikubwa kabisa.
Sasa ndo maana hao waandishi wa habari, wachambuzi na vinavyoendelea kwenye mitandao ya kijamii viko against sehemu tu kidogo ya uongozi wa Yanga na mashabiki wa Yanga. Wao ushaona mchezaji yoyote kaingia chaka kwenye hii swala linaloendelea mitandaoni? Hakuna. Yani wachezaji wako wanajiandaa kwa ajili ya mashindano na wako tayari wakisubiri mashindano yaanze, waanze kukidimua. Tutakuwepo New Amaan Complex pale tukicheza na AS FAR Rabat. Uje Zanzibar, alafu utaona hii Yanga inayosemwa mitandaoni sasa hizi kwamba haitaenda hatua ya robo finali ndio hii inayocheza au la. Yaani hawa sisi tunafurahi kwanza wanavyoendelea kuiongelea, kwa sababu kama uongelee hiyo sio mkubwa. Kwa hiyo wanavyoendelea kuiweka Yanga trending namba 1 kwa kuzungumza, it either, yani wanasemaga there is no negative repetition. Yani hakunaga negative perception kwenye jamii. Wewe uiongelee Yanga kwa mazuri, uiongelee Yanga kwa mabaya, tayari ushaipa popularity Yanga. Kwa hiyo wao tunawaomba waendelee kuiongelea Yanga either kwa mazuri either kwa mabaya, kwa sababu ndo wanaendelea kuiuza chapa ya Yanga.
Lakini na nyinyi mnaendelea kuwajibu.
Sasa wewe unategemea watu wa kusema usiwajibu. Sisi mashambulizi tunayarusha wakati wowote, na sisi sasa hatuchagui. Sisi ukija kichambuzi tunarusha mashambulizi kichambuzi. Ukija kichawa tunarusha mashambulizi kichawa. Ukija sijui kimwandishi wa habari wa kulipwa tunakurudishia na sisi kwa malipo hayo hayo. Bwana, yani sisi
Mbona upande wa pili hao hawafanyi KEVOO?
Sasa usiforce tufanane.
Wanasema mna utoto sana.
Sasa utoto upi? Yaani wewe kwa mtazamo wako unaona kuna utoto?
Hichi ambacho kinaendelea.
Wewe unaona kuna utoto? Wewe unaona kuna utoto?
Wasilisha.
Upande wa pili hawana, unajua kuna mchambuzi nishasikia anasema anachofahamu hajui idadi ya mashabiki wa Simba na Yanga nchi hii wakina nani ni wengi zaidi, ila anachofahamu mashabiki wa Yanga wanaipenda timu yao. Kama wao wanasema wala hawafanyi repetition, aidha ni ya kweli. Kama wao wanasema wako kimya, hawana mashambulizi ya kujibu. Sasa hii Yanga imekamilika kila sehemu, utavokuja ndo tunavyokupokea. Sasa usitufananishe na timu nyingine, na ndio maana unaona Namungo wajibu, KMC mnaandama wiki nzima wanashuka daraja, mjamsikia hata msemaji wao Alidi Chukuchuku akiwajibu. Lakini Yanga hata ukisema tu Pacome anatembea kama anachechemea, sisi tutakujibu, tutakwambia achechemei, amechoka. Kwa hiyo yani hii swala sisi kuwajibu Lisiwashangaze kwa sababu tutaendelea kuwajibu na tutaendelea kuwajibu, na sisi hatuchoki kuwajibu kwa sababu si wana vierere, si wanawashwa. Sisi tutawakuna tabia za umbea umbea, sisi ndo tunazipenda ili tudili nao.
Sawa, wakati mnacheza mechi yenu ya kwanza kule Zanzibar, watani zenu Simba na wenyewe watakuwa pale Benjamin Mkapa dhidi ya Petro Luanda, na wenyewe wanakiminya pale. Unaiona Simba ikifanya vizuri kwenye kundi lake pamoja na hii mechi ya kwanza, kwa sababu nyota njema huanza kuonekana asubuhi?
Sasa hii nakupa exclusive kwa mtazamo wangu mimi. Ukiliangalia kundi letu, ukaliangalia na kundi lao, kundi lao ni gumu sana, afu kundi letu ni jepesi sana. Ila sasa ukiangalia kwa jicho la kulewa, baada ya kusoma kwa wachambuzi, baada ya kusikia kwa watu wa Mbeya ambao hawaitakii mema Yanga, utajua basi Yanga tuko kwenye kundi gumu kiasi gani. Sikufichi, nitakuwa mtu wa mwisho, nitakuwa mtu wa mwisho kuamini kama Simba wanaenda hatua ya robo finali. Petro ni bingwa Angola, Esperance de Tunis ni bingwa Tunisia na ametoka kushindana mashindano yale ya klabu bingwa ya dunia Marekani. Stade Malien ni bingwa wa wapi? Wa Mali. Young Africans ni bingwa wa Tanzania. Al Ahly ni bingwa wa Misri, lakini ni bingwa wa kupewa. Bingwa tunamjua ni Pyramid. JS Kabylie ni bingwa wa wapi? Sio bingwa. Bingwa Algeria sio JS Kabylie. AS FAR Rabat ni bingwa wa wapi? Bingwa Morocco ni Berkane. Yanga tuko kwenye kundi ambalo hata mwenye ubingwa huyo Al Ahly ameupata mezani, ila sisi kwenye kundi letu sisi ndio bingwa mtetezi. Haya, kwenye kundi la Simba kila mtu bingwa. Simba peke yake ndo kaenda pale kutia huruma.
Lakini Simba ndio yupo kwa namba 2, anaanza Esperance de Tunisia, anafuata Simba afu ndo anafuata wengine. Kwa nini nasema kwamba Simba hawezi kufuzu?
Sasa Yanga yuko poti namba ngapi?
Namba 2 pia.
Kwa nini sasa mnasema Yanga wako kwenye kundi gumu? Wakati hao wote wa chini, na nikuibie tu siri. Ukichukua kundi letu lile ukaangalia kila mtu alivyofanikiwa miaka mitano ya nyuma, unagundua Yanga na Al Ahly ndo best team. JS Kabylie wana historia sawa, washachukua back to back kombe la shirikisho sijui 99, 2000, 2001, washachukua klabu bingwa 85. Ukija ukiangalia AS FAR Rabat sawa, washachukua shirikisho 2005, washacheza CAF Champions League finali 80 ngapi 80, lakini angalia miaka mitano ya hivi karibuni Yanga tumecheza finali shirikisho, tumecheza robo finali klabu bingwa, tumecheza hatua ya makundi mara mbili mashindano ya CAF. Haya, JS Kabylie ni mgeni sasa hizi kwenye miaka mitano ya hivi karibuni kwenye mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. AS FAR Rabat pengine ndo mgeni kabisa kwenye mashindano sasa hizi ya klabu bingwa barani Afrika kwa miaka mitano ya hivi karibuni. Sasa unai underestimate vipi Yanga? Tunakubali kweli kundi tuliokuwepo nalo, Misri ligi ya kwanza kwa ubora, Algeria ligi ya pili kwa ubora, Morocco ligi ya tatu kwa ubora, Yanga ligi ya 4 mpaka ya 5 kwa ubora. Ukiangalia kwa level za kiligi na competition unasema kweli hawa watu tuko nao ni wakubwa, lakini ukitrace timu moja moja, my friend, Yanga, yani Yanga pale tupo na tuna deserve kuwa kundi lile. Na kwangu mimi ukiliangalia kundi la Yanga ni kundi gumu kimtazamo, lakini ni kundi jepesi sana kama tutacheza uwanjani kwa kuwaheshimu wapinzani na tukatafuta matokeo. Al Ahly, yani unajua ubaya wa kundi letu, Al Ahly anajua anachukua pointi 3 kwa Yanga, anachukua pointi 3 kwa FAR Rabat, anachukua pointi 3 kwa JS Kabylie. Haya, kwenye kundi la Simba nani ana uhakika wa kuchukua pointi 3 kwa watu wote waliobakia? Taja hata mmoja. Petro ana uhakika atachukua zote 3 kwa Esperance de Tunis. Simba ana uhakika atachukua zote 3 kwa Esperance, kwa Petro na kwa Stade Malien. Stade Malien nyingi ambao mnamuona nyinyi ni mchovu, hana uhakika hata kama atafungwa, yani atawafunga hao watatu nao kwambia. Kwa kundi la Simba ukiliangalia technically ni kundi gumu, kwa sababu hakuna mpinzani hata mmoja kwenye kundi ana uhakika wa kuchukua alama 6 kwa wapinzani wake hata kwenye mchezo wa nyumbani. Lakini kundi la Yanga, Al Ahly anajua akija nyumbani kwake Yanga anamfunga, akija nyumbani kwake AS FAR Rabat anamfunga, akija nyumbani kwake JS Kabylie anamfunga. Kwa ana uhakika wa alama 9 za nyumbani. Sasa kwenye kundi la Simba wote pale hamna mtu mwenye uhakika wa alama 9 za nyumbani. Sasa wanaweza vipi kuqualify?
Nyinyi pia Yanga mna uhakika wa kuchukua alama 3 mkiwa nyumbani kwa timu zote?
Sisi tuna uhakika wa kuchukua alama 3 tukiwa kwa JS Kabylie, nyumbani kwake JS Kabylie. Tuna uhakika wa kuchukua alama 3 tukiwa na AS FAR Rabat mchezo wa kwanza tutaocheza New Amaan Complex tarehe 22. Tuna uhakika wa kuchukua alama 1 tukicheza na Al Ahly. Sasa kama sisi tuna faida ya kuchukua alama 3 ambazo kwenye pepa unaziona kabisa away, Simba ana uhakika wa kuchukua alama 3 away kwa kama tu mechi za awali hizi hajashinda hata moja nyumbani. Nyie mnauhakikishia vipi utaenda hatua robo finali kwa wapinzani wakubwa namna hii kama Petro, kama Esperance de Tunis, kama Stade Malien? Yaani hii mnasahau kwenye mashindano msimu huu hatua za awali Simba hajashinda mchezo hata mmoja nyumbani. Amedraw tena kwa 1-1 na nyingine amedraw 0-0.
Lakini
Tena na wapinzani ambao ni dhaifu kweli kweli.
alikuwa tayari ana matokeo ugenini.
Sasa kwenye hatua ya makundi au angalii aggregate, unaangalia alama tatu muhimu. Kitu ambacho Simba sina uhakika kama anaweza kuchukua alama tatu zote za nyumbani, hata hizo sita mimi simuoni, kwa sababu sioni akimfunga Petro de Luanda nyumbani, sioni akimfunga Esperance de Tunis nyumbani. At least huyu Stade Malien anaweza akafanya mauchawi yake ambayo tumeyakimbia kwa Mkapa akachukua alama tatu, lakini hawa wote waliobaki hana uhakika wa kuchukua alama tatu. Sisi Yanga tuna uhakika wa kuchukua alama tatu kwa wapinzani wawili. Huyo Al Ahly mwenyewe sasa hizi ukimuuliza uko kundi moja na Yanga na JS Kabylie na AS FAR Rabat, unaona wapi atakupa shughuli? Lazima atahitaji Yanga kwa sababu anakujaga hapa Tanzania, anaona anachokutana nacho. Kwa hiyo hata huyo Al Ahly ambao mnadhani sisi tunamuogopa, na yeye anaifikiria Yanga kuliko timu yoyote kwenye kundi lake. Haya, Simba anafikiriwa na nani? Petro anafikiriwa na nani? Esperance anafikiriwa na nani? Jamani, kundi la Yanga ni jepesi, ila ukiangalia kwa jicho la uchambuzi wa kuokota mitandaoni utajua tuko kwenye kundi la kifo ambalo hatuwezi kuqualify. Lakini nawahakikishieni nitakuwa mtu wa mwisho kuamini kama Simba anaenda hatua ya robo finali.
Sawa, wewe ni mdau mkubwa wa soka. Kuna Azam FC pamoja na Singida Black Stars na wenyewe wako kule kwenye kombe la shirikisho. Kwenye hizi timu mbili na makundi ambayo wamepangwa mpaka hivi sasa, pengine kuna sehemu yoyote ambayo unaiona ukiitazama Azam FC lakini pia ukiitazama Singida Black Stars?
Of course nawaombea wote watoke hatua ya makundi waende hatua ya robo finali. Unajua sisi watu wa Yanga sio watu wa chuki chuki nyingi. Singida anapoqualify, Azam anapoqualify, taifa linazidi kukua kimichezo. Kwa hiyo sitashangaa na nitakuwa na wasupport kwenye michezo tu ya nyumbani, kwa sababu sisi Yanga tunacheza New Amaan Complex. Singida anacheza wapi nyumbani? Azam anacheza wapi? Kwa hiyo maana ukienda kwenye mechi ya Yanga unajiandaa na mechi ya Singida, unajiandaa na mechi ya nani? Ya Azam. Sasa tumemwacha huyu kubwa jinga abaki hapa acheze, akiloga sawa, asipologa sawa. Lakini sisi mashabiki wa Yanga tuko bega kwa bega kwa support Azam FC na Singida Black Stars, kwa sababu tutakopo nao uwanjani New Amaan Complex, na ule ndio uwanja sasa hizi CAF wanauangalia kama uwanja bora ukanda huu wa Tanzania kwenye mashindano ya CAF. Kwa hiyo sisi tutawasupport na tutafurahi kama tutaenda nao hatua ya robo finali. Sisi tunajua tutaenda. Sasa Azam tutawasupport kuhakikisha tunaenda nao, Black Stars tutahakikisha tunaenda nao.
Ila Simba,
Sasa wako peke yao uwanjani, watasapotiwa na wandengereko wa hapa mjini. Sisi tutasapoti timu tatu: Yanga, Singida na Azam.
mimi nikushukuru sana.
Shukrani sana.